Tutakwenda kusikia ujumbe ambao una kichwa kinasema, ujumbe wa leo una kichwa kinachosema yafahamu maisha yenye tija. Yafahamu maisha yenye tija. Kisema neno hili maisha yenye tija, tukakwambia huyu jamaa ana tija kweli kweli. Huyu mtu yani hajafanya kwa tija. Lakini nataka tuelewe kwa maana ya kwamba ulimwengu tunaoishi huu kuna maisha yenye tija na kuna maisha yasiyo na tija. Sasa ukisema tija ni nini? Tija ni maisha ambayo yana faida, yana manufaa, maisha ambayo yana matunda. Unajua sema kilimo chenye tija ni kilimo gani? Kilimo chenye tija ni kile kilimo ambacho kinazaa nini? Matunda, kinazaa matokeo. Sasa maisha yenye tija au maisha yenye matunda yapo, na kuna maisha ambayo hayana matunda. Sasa lazima tufahamu tunapozungumzia maisha yenye tija au maisha yenye matunda yanayozaa matokeo ni maisha gani? Sababu unajua ulimwengu pia unaweka msisitizo wa baadhi ya vitu ambavyo kwamba ukivizaa ndio unaonekana wewe una tija. Unajua ulimwengu huu unachokifanya una redefine, unatoa tafsiri mbadala wa ile tafsiri original ya Mungu, kwamba Mungu alipotuweka ulimwenguni kuna matunda alikuwa anayategemea. Sasa ulimwengu pia nao unajaribu kucreate kwamba kuna matunda fulani ukiwa nayo, hayo ndio matunda ambayo nini tunasema wewe maisha yako yana tija. Kwa hiyo tunaposikia ujumbe huu utatusaidia hasa kuelewa maisha yenye tija ni maisha ya namna gani, na tunapozungumza au tuna maisha yenye matunda ni maisha ya namna gani, kwa sababu kuna watu wanazungumza kwamba mtu akiwa na fedha, akiwa na mali nyingi, akipata nikiwa navyo ndio matunda. Yaani it's all about me, ni kuhusiana na mimi, kwamba nikiwa na hiki, nikiwa na hiki, nikiwa na hiki ndio maisha yangu tuseme yana tija. Sasa lazima tuangalie kwamba Mungu anapo consider kwamba maisha ya mtu huyu ni maisha yenye tija, au katika namna ya kusudi la kimungu tukiangalia maisha yenye tija ni maisha namna gani. Kwa hiyo somo hili litatusaidia hasa ili tuweze msisitizo wetu katika maisha yetu tuweke tija katika nini hasa, au definition ya tija katika maisha ni kitu gani hasa tukiangalia, kwa sababu unajua kuna namna fulani siku hizi tutasikia maisha bila hela, maisha ni pesa, maisha ni sasa maana yake kwamba mtu akili yake yote kwamba value ya maisha, thamani ya maisha imekuwa katika vile alivyo navyo mtu, kitu ambacho ni namna ya ulimwengu ambayo inafundisha kwamba katika kile ambacho alichonacho mtu una nini. Lakini Mungu haangalii hivyo, utaona tofauti, utaona tofauti kwamba kama fedha au mali au vitu ndio vinanipa thamani, ina maana kuna wengine maana kwamba hawana thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tija, tija, tunaposema tija ni kwamba umuhimu au tija ya kitu chochote inatokana na faida ya kitu. Kwamba kama ni maisha, tunasema ni maisha yana tija, inatokana na matumizi, yani faida ambayo iko kitu inakileta. Faida ambayo iko kitu inakileta. Kama ni tunasema kwamba ni kitu fulani, kifaa fulani, tunasema kiwe na tija, maana kwamba inatokana na faida kile kitu kinapotumiwa. Na hata maisha pia, maisha ni opportunity, maisha ni fursa, maisha ni kitu ambacho tumepewa na Mungu. Kwa hiyo iko kitu pia kuna tija ambayo Mungu akiangalia, sababu tija, anayeiona tija ni yule ambaye amefanya nini? Mwenye mmiliki wa kile kitu. Mmiliki wa kile kitu. Kama hii kompyuta hapa mbele, mnaiona kompyuta. Mimi ndo naweza kusema kwamba ina tija kwangu ama haina tija. Ina umuhimu kwangu au haina umuhimu. Ina faida kwangu ama haina faida. Sasa inatokana nini? Inatokana na namna ninavyokitumia.
Namna ninavyo kitumia. Kuwa na kitu ni kitu kingine, lakini iko kitu kuwa na tija ni kitu kingine. Kuzaliwa, kuwa hai ni jambo la kwanza, ni jambo la awali, lakini kuwa na tija ni kitu kingine. Kuwa na kipawa fulani ni jambo mojawapo, lakini kuwa na tija, kuwa na faida katika hiyo kipawa ni kitu kingine. Sasa mara nyingi tumefikiria kwamba tija ya kitu ni namna kile kitu kinavyonipa mimi, kinavyonipa mimi. Sasa maisha tunapoangalia maisha ni Mungu ametupa, si ndio? Maana kwamba tija ya maisha yetu inatakiwa iangaliwe na Mungu. Yaani Mungu anaweza kusema kwamba maisha ya mtu huyu yana tija kwa sababu nini? Yeye ndio aliyekupa iko kitu. Kwa hiyo kuwa na kitu ni jambo moja. Kuwa na mfano mna studio ni jambo moja, lakini hiyo studio kuwa na tija kwa watu ni kitu kingine. Kuwa na kifaa fulani, kuwa na uwezo fulani, unakuwa una nyumba. Kwa sababu kuna watu fulani unakuta mtu amejenga nyumba kijijini kwao, amejenga nyumba, lakini hiyo nyumba kwa sababu anakaa mjini anaifunga muda wote, anaifunga, si ndio? Anaifunga, pengine anaweza akaweka tu mtu pale wa kuiangalia angalia, mlinzi wa kuichungulia chungulia, anaenda kule mara moja kwa mwaka anachungulia na lakini inawezekana kwenye eneo lile lile kuna watu pengine wana struggle na shelter, wana struggle na malazi, lakini anamlipa mtu kijijini ili kwamba amchungulie ile nyumba, ichungulie, iangalie, alafu anaenda mara moja kwa mwaka. Na hiyo nazungumzia hasa kwa upande wetu kule Kilimanjaro, ndio hiyo mambo sana. Unakuta manyumba mengi, lakini hayo manyumba yamewekwa tu mfanyakazi wa kufagia fagia, kuangalia angalia na lakini kuna watu inawezekana pale wameanza maisha walimu. Sasa mwalimu pale amepangiwa labda posti yuko pale, au kuna nani anatafuta chumba cha kupanga, pengine chumba tu anakosa. Lakini kuna mtu angeweza akatoa tu chumba, bana, chumba hivi au viwili hivi, kaa hapa. Tija iko wapi? Sasa unaweza kusema kwamba ile nyumba ina tija kwake yeye, lakini faida ya kwenda mara moja kuchungulia na unakuta mtu mwingine, unakuta mtu ana shamba, si ndio? Mtu ana shamba, hilo shamba alilimi, alafu kwa sababu alilimi liko tu linaota magugu. Lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kulima, wana uwezo wa kufanyia kazi kwa kitu, wako wanajaribu kuwaza, pengine wanaenda kukodisha mashamba mbali, au wanatafuta namna ya kuwezeshwa. Tija ya hiyo shamba ulilonalo liko wapi? Tija ya hilo shamba ulilonalo liko wapi? Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu unaweza ukawa na kitu lakini kisiwe na tija kwako, lakini pia hata kisiwe na tija kwa wengine. Yaani akina tija kwako kwamba nina shamba sililimi liko pale, alafu na hata wale ambao wanalizunguka hauwapi fursa ya kulima. Una nyumba sehemu ina mavyumba kama yote, hupangishi wala unini, imekaa imefungwa. Unaenda mwezi wa 12 likizo, unaenda kukaa hapo Krismasi, baada ya hapo unaondoka, mtu akufagia fagia. Tija iko wapi? Umejenga sawa, una iko ambacho ulichonacho, lakini tija yake ni nini? Tija yake ni nini? Faida yake ni ipi? Faida yake ni ipi? Kuna mtu unakuta ana nguo pengine nyingi tu ambazo pengine hazivai, zimemruka, pengine alikuwa mwembamba, sasa pengine Mungu amempa neema kidogo, ameongezeka, kiuno haziwezi kumkaa, hazivai, lakini zipo, ameziweka, hazitumii na hazimfaidishi mtu. Kuna haja gani? Tija iko wapi? Faida ya kuwa na iko kitu iko wapi? Faida ya kuwa na iko kitu iko wapi? Kwa hiyo kuwa na kitu, unaweza kuwa na kitu ni kizuri sawa, Ni cha kwako sawa, umekigharamia sawa, lakini kama iko kitu hakizalishi hakileti faida kwa wengine, lakini pia hata na kwako iko kitu hakina tija, hakina tija. Mungu ametupa haya maisha, kuna faida au kuna makusudio ambayo alikuwa anayategemea. Kwa hiyo maisha tulionayo yamewekewa madai. Yamewekewa madai. Hivi kwa mfano mtu ana simu, unakuwa una simu, si ndio? Una simu, alafu hiyo simu pengine haipigi, haipokei wala haifanyi chochote, lakini ni simu, si ndio? Ni simu. Unajua hata ukiwa nayo unaichoka, eh? Unaona kwamba hii ni useless. Kwa nini? Kwa sababu unaona kabisa hii kitu hakina faida, kwamba siwezi kumpigia mtu, siwezi kusema kuingia kwenye mtandao. Sasa hebu tuangalie maisha. Maisha ni nini? Tukisema maisha, ni uhai. Ni uhai wa nafsi. Yaani nafsi inapokuwa hai, nafsi ya mtu inapokuwa hai, tunasema huyu mtu ndio amepata maisha. Kwenye kitabu cha wa Mwanzo 2:7 anasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ina maana ile nafsi kuwa hai, nafsi ya mtu ilivyokuwa hai kwa kupuliziwa pumzi ya Mungu ndio ikafanya mtu aanze kuishi. Kwa hiyo maisha, unaposema maisha ni uhai wa nafsi. Na tunaelewa kwamba nafsi au kwa sababu katika Mungu alivyomuumba mwanadamu, aliumba mwili, akaweka roho, akampulizia pumzi, akawa na nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mwanadamu ana component tatu: ana roho, ana nafsi, lakini pia ana mwili. Roho inakaa ndani ya mwili, operating system ya huo mwili au kinachochakata maamuzi ya huo mwili ni nafsi. Kwa hiyo nafsi ya mtu ndio kitu kinachoweka uhai, kwa maana kwamba mtu anapoweza kufanya, anapokuwa aware, kwa sababu kusema nafsi ndio inachakata taarifa, na katika nafsi ndio kuna ufahamu, kuna moyo wa ufahamu na akili. Kwamba mtu anaposema kwamba anatafakari, taarifa zinaingia, anafanya maamuzi, anawaza, yuko aware kwenye nafsi. Kwenye nafsi. Kwa hivyo mpulizia pumzi pap, akajijua kwamba niko hai, akawa aware, akawa anaufahamu. Sasa nafsi ni sehemu ya muhimu mno katika maisha ya mtu, kwa sababu ndio inachakata taarifa, ndio inafanya maamuzi. Kwa mfumo wa maisha ya mtu unategemea nafsi ya huyu mtu ikoje. Maisha ya mtu inategemea nafsi ya huyu mtu ikoje, sababu kama nafsi ndio inachakata taarifa. Kwa hiyo maana yake maisha ya mtu yatategemea na nini? Na taarifa anazozijua huyu mtu. Kuna mtu mwingine ni mchoyo. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa bana, ukimpa mtu vitu watu watakuloga, ukifanya hivi watu watakuchezea michezo, ukifanya. Kwa hiyo anakuwa ana uchoyo. Kwa nini? Kwa sababu ya uoga, au pengine kwa sababu amepata taarifa fulani kula maisha bana, maisha sijui ni nini, unakuta anafanya vitu vya kutapanya. Kwa style ya maisha ya mtu, lifestyle yake, it depends na nafsi yake ina process vipi taarifa, na ndani ya moyo ambao upo katika ufahamu vimewekwa vitu gani. Na ndio maana katika maisha, nafsi ya mtu inapotekwa, maana yake maisha yake yametekwa. Na maisha, tunasema maisha ya mtu yametekwa kwa sababu gani? Kwa sababu maamuzi yake yametekwa. Maamuzi yake yametekwa. Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Nataka niende taratibu ili kuelewa kwamba tija ya mtu, ukitaka mtu awe na tija au ukitaka awe ni mtu wa faida, Ni kwenye nafsi yake kuna nini? Kwenye moyo wake kuna nini? Anaelewa nini kwa habari ya maisha? Anaelewa nini kwa habari ya vile ambavyo anatakiwa avifanye? Kwa nafsi ikitekwa, maisha yametekwa, maamuzi yametekwa. Marko 8:36 anasema kwa kuwa itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Hasara ya nafsi yako inakuja kwa namna gani? Pale nafsi ambayo inapotekwa. Ikitokea kwamba huna tena maamuzi. Huna tena maamuzi. Sasa ni heri uwe na usiwe na maamuzi, kasema katika nje, nasema nje ya nuru. Kwa sababu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao nafsi zinatekwa. Nafsi zinatekwa. Na nafsi inapotekwa ndipo ambapo mtu anakuwa nini? Hana aina nyingine ya maamuzi. Kwa sababu hata katika Kristo tunasema kwamba nafahamu hii kitu ku win souls. Tunasema tunaenda kwenda ku win souls. Kwamba ninapohubiri injili napeleka taarifa ambayo taarifa inapokubalika katika nafsi ya mtu, inapokubalika katika moyo wa mtu, tunasema hata maamuzi atakayoyafanya yatatokana na nini? Na ile taarifa ulionayo. Kwa ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambao falme zinatafuta kuteka nafsi za watu. Kwa sababu ukiteka nafsi ya mtu, maana yake kwamba maamuzi yake umeyateka. Maana yake ni kwamba mtu huyo aina ya maisha yake yatatokana na nini? Yatatokana na vile ambavyo vimeingizwa katika nafsi yake. Tamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Unapata kila kitu katika maisha haya, unapewa mali na kila kitu, lakini nafsi yako imefanya nini? Imetekwa. Kwamba wewe unaweza ukapewa kila kitu, lakini ukaambiwa wewe usifanye maamuzi, usimwabudu Mungu, usimseme, usizungumze habari za Yesu Kristo, usiende hivi. Unapangiwa namna ya kuishi, lakini unapewa kila kitu. Unasema unapewa mambo yote, lakini unapangiwa namna ya kuishi. Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Na katika hilo, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tujilinde sana sisi waamini ni tunapokea mawazo gani, tunasikia vitu gani. Unachokisikia katika maisha haya ndio kitakufanya uwe na tija katika maisha ama usiwe na tija katika maisha. Faida ya mtu, faida ya maisha inategemea na huyu mtu anajua nini. Unafahamu mambo gani? Unajua nini? Unajua nini? Yaani hiyo ndio msingi wa kuanzia. Kwamba ili uwe na tija, cha kwanza kabisa sema behind the scene inatokana kwamba mtazamo wako wa maisha ukoje. Mtazamo wako wa maisha. Na kwa hiyo kulinda nafsi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hiyo ndio inaamua hatima ya mtu. Inaamua hatima ya mtu. Maana yake nikisema kulinda nafsi nazungumza nini? Linda ufahamu wako, linda moyo wako. Akazungumza Mithali 4:23 akasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Kwa hiyo unaposema chemchem za uzima, yake maisha, mfumo wa maisha, aina ya maisha yanatokana na moyo wa mtu umeweka nini. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako kusudi nisikutende dhambi. Kwa kadri ambavyo unajaza taarifa fulani, ndivyo mfumo wako wa maisha unakuwa sawa sawa na kile ambacho umekiweka ndani yako. Kisikia mtu akwambia bana, unajua bana, yani haya maisha kitu, unajua hata kwenye huduma hizi tulizonazo, mtu akwambia bana, yani iko kitu ulichonacho hicho ni kitu cha pengine cha karama. Mtu akwambia iko kitu ulichonacho hiyo ni hela hiyo, anakujengea hoja, unaamini, alafu mfumo wako wa maisha unakuwa hicho ulichonacho ambacho Mungu amekupa pengine kwa ajili ya sababu. Unajua iko hivi, takueleza kwa namna nyingi. Kuna vipawa, kuna karama, si ndio? Kuna vipawa na karama, lakini pia kuna huduma.
Kuna huduma ya kimwili na huduma ya Roho Mtakatifu. Katika utumishi, Mungu anapokuweka sehemu kwenda kuhudumu, tunasema ni tunahudumu kwa vitu vya kiroho, kwamba ni tunamruhusu Roho Mtakatifu ahudumu. Kwa sababu ukizungumza karama unazungumzia labda ualimu, uinjilisti, unabii, zile karama za Roho, uponyaji. Kuna kazi za huduma ambazo zinajidhihirisha sio kwa uwezo wako. Hizo nisema ni vipawa, the gifts of the Holy Spirit, zawadi za kiroho. Roho Mtakatifu amekupa huo uwezo ambao haukujifunza. Ina maana unapohudumu ni karama ya Roho wa Mungu inahudumu. Sasa karama ya ukisema ukiwa unahudumu kwa kazi ya karama, alafu mtu akaiona hiyo karama akwambia hiyo karama ni pesa, tayari kuna namna fulani za kutengenezea hoja, ukatumika ukaitumia hiyo karama kwa ajili ya sema kwa ajili ya kujipatia, unasema unauza karama ya Roho. Na ndio maana Roho Mtakatifu, ndio maana katika maandiko anasema mmepewa bure, toeni nini bure. Lakini kuna vipawa. Kuna vipawa, si ndio eh? Unaelewa vipawa? Vipawa ni vipaji. Sasa kipaji unaweza ukakitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya huduma ya Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba ninaweza nikatumia kipawa nilicho nacho ili karama ya Roho Mtakatifu ioperate kupitia hiko kipawa. Nina kipawa cha uimbaji, lakini ninasema nina karama ya kufundisha, natumia uimbaji kufundisha, si ndio eh? Ninasema ninapiga mziki, natumia iko kipaji cha mziki sema Mungu kuachilia uponyaji. Unajua wanamuziki, nataka mnielewe. Daudi alivyopiga mziki, kilicho operate pale kwa Sauli, healing, uponyaji. Mziki ulikuwa unapiga watu wanatabiri. Yaani musician msijione kwamba bila kuwa na backup na walidi kwamba asema hakuna huduma. Yaani inatakiwa ifike point kwamba hata musician mnakuwa na session, ya kimziki tu, alafu watu wanapokea uponyaji, watu wanatabiri. Yaani tusiwe sema ile na ile nini dependence kwamba lazima kuwe na lead. Yaani mimi nasikilizia mpaka mtu aniite waku sema wako nini? Waku sema wakumpigia. Sema bana sijapata mtu wa kumpigia bana, kwa hiyo siwezi tusione hivyo. Sasa nimesema mambo hayo kwamba kuna kipawa lakini pia kuna karama. Sasa it depends na una iko kipawa chako unakitumia wapi. Kitumia kwa ajili ya kazi ya sema kazi ya Roho Mtakatifu. Maana yake kwamba hiyo sema hiyo ni huduma. Lakini ukitumia kwa sema katika namna ya mwili, kuna namna pia ya mwili jamani. Yaani kuna vitu vingine kanisani hatuvizungumzi, lakini kuna namna pia ya sema unatumia kipawa chako kwa namna ya mwili. Na nikizungumza mambo haya kidogo nitaonekana na, kwa mfano tunaelewa hivi mnajua muziki pia ni burudani, mnajua eh? Muziki ni burudani. Lakini sasa hiyo burudani, it depends hiyo burudani unaipiga katika namna gani? Unaipiga katika namna. Lakini muziki ni inawezekana umekuwa invited labda kwenye kama wedding. Naona kaka hapa anafanyaga kwenye zile wedding zile. Umekuwa invited kufanya wedding, unaenda ile unaenda kutumia nini? Ni kipawa. Ndio eh? Ni kipawa. Lakini sasa kwenye club kidogo utaweza tukahoji, ameenda kwenye club ya muziki. Watu wana umeona? Kwa hiyo nimesema mambo hayo kwa maana gani? Nimesema mambo hayo kwa maana kwamba taarifa tunazozipata ndio zitaamua tuwe na tija ama tusiwe na tija katika vile ambavyo tunavifanya. Mungu ameweka vipawa ndani yetu, ameweka uwezo ndani yetu, ameweka ujuzi ndani yetu. Lakini hivyo vipawa tunavitumiaje? Tunavitumiaje? Sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia. Sababu nilisema tija ya maisha, mwenye aliyenacho, aliyekitoa au mmiliki wa kile kitu ndio anasema hiki kitu kina tija ama hakina tija. Maisha, uhai tulionao, anayeweza kusema kwamba sema maisha haya mtu huyu yana tija ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake. Lakini sisi pia tunaweza tukaona kwa maana gani? Kama Mungu amekupa uhai, alafu kuna vitu ambavyo ameviweka ndani yako, ameweka vipawa, ameweka ujuzi, ameweka karama fulani, kuna vitu ambavyo ameviweka ndani yako. Vile vitu ukivitumia kuwahudumia watu, ukivitumia kutoa huduma, kwa sababu tunasema huyu mtu ana faida kwa sababu anakuwa ni mhudumu, anahudumia watu, na anapohudumia watu anasema anatatua yale mahitaji yaliyopo katika jamii. Kuna mahitaji yapo katika jamii. Sasa huyu mtu amepewa uwezo wa kufulfill yale mahitaji. Umepewa nyumba, umepewa fedha, umepewa shamba, umepewa si iko ulicho nacho. Jamii inayokuzunguka na mahitaji. Sasa unakitumiaje kile ulicho nacho kwa ajili ya kuweza kutatua yale mahitaji yaliyopo yanayozunguka? Ndio maana nikatoa mfano huu, una nyumba alafu kuna watu wanalala nje pale, au kuna watu pale wako, una nyumba kubwa pengine, alafu hii nyumba huitumii, haiko occupied, umeifunga, inakuwa sema ni nini? Haina tija. Haina tija. Una kipawa pengine fulani, alafu au una uwezo fulani kwenye kusanyiko la mahali huko pale, na umekaa umetulia, umeona watu wanakosea, umekaa umetulia tu. Tija ya kuwepo wewe pale iko wapi? Tija ya kuwepo pale wewe iko wapi? Naona kwa tunapoangalia tija ya maisha. Tija ya maisha sio kuwa na vitu, kupata kitu fulani na uwezo fulani. Ni huo uwezo unautumia, una fedha sawa. Hizo fedha ulizonazo tija yake iko wapi? Zina pia zinasema zina fulfill mahitaji ya watu. Sababu inawezekana kuna mtu ana fedha, lakini kuna either familia yake unaona kabisa kuna mahitaji ambayo yapo, lakini hazitumii zile fedha. Sio familia tu, kwenye makusanyiko kanisani au wahitaji fulani ambao ana uwezo lakini hawezi nini hiyo fedha ulionayo tija yake iko wapi? Tija yake iko wapi? Umepewa kitu, tija yake iko wapi? Mara nyingi tunahesabu tija kwa ajili yangu mimi kwamba hiki tija kwa sababu kinanisaidia mimi peke yangu. Sawa, ni eneo mojawapo, lakini Mungu alipokuumba, alipotuumba katika ulimwenguni, maisha yetu alikuwa anatazamia kwamba japokuwa na kwamba vitu au vile ambavyo tunavipokea vituhudumie sisi, lakini hata kama vituhudumie sisi ni kwa ajili pia ya wengine. Unajua, kwa mfano kama ukiwa Mungu amekupa fedha au amekupa kitu fulani, sawa, inawezekana kikakuhudumia wewe, lakini iko kitu kikikuhudumia wewe, ile existence yako, ule uwepo wako, lazima uwe na faida kwa wengine. Kwa nini tunakula? Kwa nini tunaishi? Kwa nini nimepata maisha fulani ya hadhi fulani? Lazima ujiulize kwamba nimepata tu ili kwamba sema niendelee kuhesabu siku niwe mzee. Maisha ya ulimwengu haya ni maisha ambayo nini? Tija ya maisha inatokana na huduma. Huduma. Una karama fulani. Hiyo karama haijawa katika namna ya ministry, katika namna ya huduma, kuwahudumia watu ni it's useless. Unaweza kufundisha. Unajua kabisa mimi Mungu amenipa hii karama ya ualimu. And then haufundishi. Maana kwamba kile ulicho nacho lazima kiingie katika huduma. Katika huduma. Sasa ndani ya maisha, uhai tuliopewa, ndani ya maisha kuna uwezo. Yaani maisha tuliopewa haya, ndani yake kumefungiwa kitu kinachoitwa uwezo. Kuna uwezo ambao umefungiwa ndani yake. Ndio hivyo sasa, vipawa na karama. Unajua tumefikiria kwamba, unajua mfumo wa elimu wa dunia hii kuna namna fulani umetengeneza mazingira ya kwamba zile natural gifts tuzichukulie poa. Kwa mfano mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza vitu. Unajua kuna namna mtoto anaweza kawa na uwezo wa kutengeneza vitu. Unaweza huyu mtu akaenda kusomea masuala ya engineering fulani, Sema yanamsaidia kuweza pengine labda huyu mtu anaweza sema coordination ya muziki, akienda kusomea music inakuwa inamsaidia. Sasa elimu ya dunia hii imetutengenezea sema tunakuwa opportunist. Unaangalia hivi, nikisoma hii nitapata kazi gani? Nikisoma hii kuna ajira kweli? Nikisoma hii, nikifanya hivi kweli nitapata kazi? Lakini Mungu ameweka katika maisha haya, katika maisha aliyotupa kuna natural gifts. Kila mtu anayo. Kila mtu anayo. Sasa unapokuwa na Mungu anakupa maisha, kuna vitu ambavyo ameviequip ndani, ameweka ndani yake. Hivyo vitu tunapovitumia kwa ajili ya kutimiliza mahitaji, tunasema huyu mtu sasa ndo maisha yenye tija. Kwa hiyo maisha yenye tija ni maisha gani? Moja ni kutenda kazi ya kuhudumia mahitaji yaliyopo kwa watu kwa kusukumwa na uwezo tulionao. Yaani uwezo tulionao ndo unatusukuma kutatua mahitaji. Kama nina uwezo wa kifedha, nina uwezo wa kiutendaji, ule msukumo wa kile nilichonacho kutatua mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Yaani kuna uwezo ulionao, ule uwezo ulionao unapoona kuna mahitaji, alafu yale mahitaji kwa sababu una uwezo huu, ninapotenda kazi ambayo inahudumia yale mahitaji, alafu yale mahitaji yakihudumiwa, maana kwamba ule uhitaji tunasema huyu mtu ana tija. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu akiwepo hapa, ili jambo ambalo linahitaji kufanyiwa hivi, jambo hili linafanya nini? Alionekana kwamba ni uhitaji. Kuna uhitaji mahali uko pale, una uwezo wa kusolve huo uhitaji, alafu unakaa kimya. Mtu ambaye anasolve huo uhitaji, tunasema huyu mtu sasa ndio anatija mahali hapa, anatija. Kwa hiyo maisha yenye tija ni maisha gani? Kutenda kazi ya kuhudumia. It's all about serving others. It's all about kuhudumia wengine. Uwezo ulionao, mimi nasema hivi, kama una uwezo wa kufanya kitu fulani, tamani kuwahudumia hata wengi zaidi. Ile mshauku ya kuwahudumia wengi, sio kujulikana na wengi. Unajua kuna kujulikana na wengi au kupata hela nyingi au kupata kiu. Unajua ile desire ikiwa driven wrong, ikiwa na msukumo ambao sio sahihi, hata Mungu anakuangalia anasema huyu msukumo wake wa sawa, ana kipawa hiki nimemwekea, au ana uwezo huu nimemwekea, lakini huo msukumo wake sio msukumo sahihi. Kwa hiyo kama una uwezo fulani katika maisha, ukiwa driven na ule uhitaji uliopo katika jamii, katika nini, unasema una fulfill kwa wengi zaidi. Huo ndio sema ndio msukumo wenye tija. Unafundisha, kitamani pia kuwafundisha watu wengi zaidi wapate kuelewa. Popote ambapo unaona kuna unasema Mungu ukinipa nafasi ya kuweza kuwahudumia hawa, ukinipa nafasi ya kuweza, au unasikia sehemu kuna pengine kuna weakness fulani kwenye either kama ni kwenye music au kwenye nini, unasema Mungu au unaona sehemu pengine, unajua hata kwenye masuala ya uchumi, mambo ya uchumi haya, wale wa my investors, watu wenye uwezo mkubwa, wanajaribu kuangalia uhitaji, wanajaribu kustudy uhitaji. Wakija Morogoro hapa, anajaribu kustudy kwanza, akimbilie tu kuanzisha kwamba nataka nianzishe kitu fulani hapa. Anaangalia uhitaji ulioko hapa, alafu ana invest kwenye kusolve huo uhitaji ulioko mahali hapo. Uhitaji ulioko mahali hapo. Kwa nini ana invest kwenye kusolve kwenye uhitaji ulioko mahali hapo? Kwa sababu huo uwezo wa kusolve huo uhitaji anao. Kwa lazima tu focus ili tuwe na tija. Lazima tuangalie mahitaji yaliyopo. Alafu yale mahitaji tuliyoyaona sema tunadumbukia. Na huwa anasema hivi, kama kuna sehemu kuna uhitaji, alafu wewe uko sehemu ambapo iko ulicho nacho hakina sio uhitaji, nenda sehemu ambapo pana uhitaji wa iko kitu. Nasema hivyo kwa maana gani? Kwa mfano, let's say wewe una potential ya kilimo, si ndio? Alafu unakaa Dar es Salaam.
Una potential ya kilimo, unajua kweli mambo ya mazao, unajua ili mazao yawe vipi, alafu unaenda kustruggle Dar es Salaam kuwa winga. Unakuwa winga Dar es Salaam. Lakini kumbe Morogoro inawezekana ukapata namna ya kuweza ku practice ambacho ulichonacho, ukagrow. Ukagrow. Unajua Paulo mwenyewe wakati anafanya huduma alisema kwamba siwezi kujenga juu ya msingi wa mtu mwingine, kwamba kama sehemu injili imekwisha kuhubiriwa. Paulo alisema mimi siwezi kwenda sehemu ambapo injili imesha kwenda kuhubiriwa nikahubiri hapo. Kwa sababu nini? Kwa sababu nitajenga juu ya yeye. Alikuwa anaenda sehemu ambapo ni kwa kama uko na gift, uko na uwezo fulani, ukitaka huo uwezo uwe na manufaa, uwe na tija pale ambapo wanakuhitaji, pale ambapo unahitajika, unatumika. Ndio namna ya maisha. Ndio namna ya maisha. Kuna watu wawekezaji wengine wanacheki uwekezaji huku, wanaangalia nikiweka kitu hiki Ulaya pengine hawakihitaji, wanakuja kuangalia na Afrika. Huku Afrika nikiwekeza kitu hiki kwa sababu kinahitajika na naweza kufanya nini? Naweza kikawa na tija. Kiangalia kuna watu wanatoka labda nchi za Asia, China na kadhalika, wanakuja kustudy masoko huku. Wanaangalia uhitaji. Alafu wakishaangalia uhitaji, wanatumia ule uhitaji kusema nini? Kuweka tija katika makampuni yao, katika vile walivyo navyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Siku zote tija ya mtu inatokana na huduma. Na huduma unahudumia pale ambapo huduma inahitajika. Huenda sehemu ambapo huduma haihitajiki, ukasema na wewe itakuwa sasa competitions, unajua utakuwa na mivutano. Sasa sijasema kwamba mtu kwamba ndio kwamba uzurure, kwamba kwa sababu hapa sihitajiki naenda na zurura hapa na zurura hapa. Yaani lazima uelewe kwamba Mungu alichokupa iko kitu ni ili kitumike. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yenye tija yanakuwa driven na ule msukumo wa kutaka kufanya nini? Kuwahudumia watu kwa uwezo tulionao. Kwa uwezo tulionao. Sehemu ukipata fursa ya kutumika, tumia kile kilichowekwa ndani yako. Ndio namna ya maisha. Sasa usiwe unatumika kuwa sema ile money driven, unakuwa unatumika kwa msukumo tu wa fedha. Kuwa na msukumo wa sema nini? Unapoona uhitaji sehemu, kuwa na msukumo wa kusolve ule uhitaji. Achilia huduma yako kwa sababu nini? Kwa sababu kuna uhitaji. Ukiwa money driven sometimes utachoka mapema. Utachoka mapema. Kwamba unaweza kuwa money driven, kuna namna fulani utachoka mapema. Utachoka mapema kivipi? Kwa sababu ukiwa money driven, kuna wakati mwingine utaenda sehemu utafanya, pengine hawakupi vile ambavyo unatarajia, au kwa sababu ushajiwekea kiwango, mtu mwingine asema yule tukimuita hatuna hela ya kumpa. Kwa hiyo tunahitaji fedha katika uchumi wa ulimwengu huu, lakini fedha inakuwa ni unasema unatakiwa uifurahie baada ya kusolve uhitaji. Yaani hela ntamu ni ile ambayo umetumika ukaona kwamba kweli nilichokifanya kimekubalika. Unajua ukimhudumia mtu akaridhika, hela yake tamu. Lakini ukichukua hela, wewe unauza chakula, alafu mtu yeye analalamika sema yaani hiki chakula chako kibaya, kwanza kina nzi, kina nini, alafu akakupa hela, utaila sawa, lakini ile hela sio. Lakini mtu akwambia kwa kweli wewe ni mpishi mzuri kweli, ulichonipikia ni kitamu, hii hela yako hii hapa, ile hela ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya, cha kwanza kabisa ni kufulfill mahitaji ya ukienda sehemu kuhudumu, ukienda sehemu kufanya kile ambacho unakifanya, either ni ministry katika namna ya sema vile Mungu anakutumia katika namna ya kiroho, inawezekana pia ni ministry, ni huduma hizi za vipawa kawaida. Wewe una ujuzi fulani, una uwezo fulani, umeenda kitu ambacho ni kuhakikisha kwamba ule uhitaji limeufulfill. Lazima umsome yule ambaye client wako kwamba amefurahi, ameridhika.
Lakini kama ni ministry ya Holy Spirit, lazima pia umsikize Roho kwamba hiki ambacho nimekinini kweli nimekideliver. Sio wale, ni Roho Mtakatifu kwamba hivi message nilionao au nilikuwa na wasiwasi kwamba nikisema hivi itafanya pengine watu wajisikie vibaya. Kile ambacho umekisikia umekiachilia kama kilivyo. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 4:34, anasema Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake alinipeleka nikaimaliza kazi yake. Chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake alinipeleka nikaimaliza kazi yake. Kwa hiyo ukikutana na kitu chochote ambacho au kazi yote ambayo ukiifanya inaweza kufanya hata usahau kula, ujue hilo eneo ni moja ya dalili kwamba hilo eneo ni sehemu ambayo linaweza likaweka tija katika maisha yako. Yaani kama unafanya kitu fulani alafu hata njaa iko kitu ukiona unakifanya, hata njaa usikii. Hata njaa usikii. Yaani hilo eneo maana kwamba lina kufanya hata njaa usikie. Hilo eneo kuna uwezekano mkubwa kwamba ni eneo ambalo unatakiwa ukae hapo. Ukae hapo kwa sababu ukikutana na kitu ambacho ni cha muhimu kuliko ni cha muhimu kwa unapokifanya kuliko lunch hours, kuliko dinner, kuliko breakfast. Unajua hapo umekutana na, lakini ukiona unafanya kitu kila saa unaangalia muda wa kula, muda wa kula, muda wa kula. Inawezekana umevamia. Chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake yanipeleka. Na hapa walikuwa wanazungumza hii kwa sababu ya nini? Kuna wanafunzi walikuwa wameenda kuchukulia chakula, alafu kuna namna fulani Yesu alikuwa anafanya huduma kwa Msamaria, mama Msamaria kisimani pale, alafu akahisi kwamba huyu mtu pengine ameshaletewa chakula na yule mama. Ndio akawa ile likaja kwamba kuyafanya mapenzi yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yake ndicho chakula chake. Kwamba kama kuna lunch iko alafu kuna mtu ambaye atakiwa nimhudumie, nitamhudumia kwanza, kwa sababu hii ndiyo sababu ya mimi kuwa na maisha, kuwa na maisha. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Na katika hili ambalo la sema kuwa money driven, kuwa money driven ni kitu cha muhimu sana. Tusifanye vitu kwa kusema msukumo wa fedha, tufanye kwa msukumo wa kutatua changamoto ambazo zilizopo katika mazingira yetu, kuanzia kwenye familia zetu, katika jamii husika. Kile ulicho nacho, uwezo ulionao, vile ulivyo navyo, tija yako, faida yako itaonekana na watu watakuheshimu kwa vile ambavyo pia una nini, unajitoa kwa ajili ya wengine. Una kitu umekaa nacho, lakini kuna kitu pengine kinahitajika sehemu, unatakiwa unakiachilia. Na kwenye kuachilia hapo lazima uwe makini. Sijasema uachilie kila kitu Kwamba kwa sababu una fedha ndio uachilie, wewe unatoa kila kitu. Msikize Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ukimsikiliza atakwambia hapa toa, hapa toa, hapa. Yaani usiwe ndo kwamba ndio kwa sababu yani wewe ndio hamna. Mungu anapokupa anaweka na watu ambao pengine nini, hao watu watakuwa na channel kwako ya kupokea. Yaani sio kila kwa sababu wewe ndio una kipawa fulani ndio ukatoe kila saa. Yaani kuna watu watawasukuma, watawatengenezea mazingira kwako ili kile ulicho nacho kitumike na sema ukitumie pia kwa wao. Inawezekana ni ndugu zako, inawezekana ni rafiki zako, inawezekana tu ni jamaa ambao mmekutana, kuna namna fulani, kuna connection ikatokea. Kile ulicho nacho pia unakiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu kimoja ambacho waamini wengi sisi ambacho tunakifikiria. Wakati mwingine unataka kufanya kitu fulani, kitu cha kwanza unafikiria kwamba siwezi kufanya hiki kwa sababu nini? Kwa sababu sina fedha. Kwa sababu sina hela. Kwa sababu sina hela siwezi kufanya hivi. Kwa sababu sina hela siwezi kufanya. Kitu cha kwanza tunajiwekea beri ya fedha. Kwa sababu sina fedha, kwa hiyo siwezi kufanya hivi. Mungu ana watu ambao wana uwezo wa kuweza kufanya nini? Kukuwezesha hiko ambacho ulicho nacho. Unachotakiwa kufanya nini? Ni kushare yale mawazo yako. Share na watu. Wale watu ambao, wale Mungu ambao kupa kibali nao, washirikishe mawazo yako. Unazungumza, nina wazo hili. Unajua mimi napataga shida kwa mwingine. Mtu anasema unajua kwa sababu sina hela, kwa hiyo unajua ile haiwezekani. Wewe umeambiwa kuna Kila kitu lazima uwe na, wakati mwingine unahitaji tu kuna mtu tayari level ya iko ambayo kwako uhitaji ashavuka. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kushare vile ambavyo tulivyo navyo. Na maana yake kwamba tukishare kuna namna fulani ambavyo tunaweza kutengenezewa uwepesi wa kutumia vile tulivyo navyo, alafu sasa ndio tija yetu itaonekana. Yaani tumefikiria kwamba ili niwe na tija lazima niwe na capital, money, fedha. Lakini kuna wakati mwingine inahitaji tu ushare, alafu watu wenye hivyo ambavyo ulivyo navyo waweke kile ambacho unachoki ili uwe na tija. Kwa sababu inawezekana mtu anachokipima hivi hiki, huyu akifanya hiki kitu kitakuwa na tija kwa jamii. Inawezekana una wazo ambalo hilo wazo ukilifanya linahudumia watu maelfu ya watu. Alafu kuna mtu ana uwezo wa kulifanya hilo wazo, lakini yeye hana hilo wazo. Ukishare naye anaangalia kwa kweli hili wazo lina tija. Hili wazo lina, ndio tunasema ni project idea, proposal. Anaweka kwa sababu nini? Kwa sababu ya tija itakayoenda kusababisha. Watu wa Mungu tusio tunafikiria sana kwamba kwa sababu sina hii, kwa sababu sina hii. You just share what you have. Share kile ambacho ulicho nacho. Kile ambacho ulicho nacho. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, tija ya maisha, nataka tumalizie hapa. Maisha yanaweza kuwa na tija kwa jambo hili lingine. Jambo hili lingine ambalo pia ni la muhimu sana, kutenda haki. Tija ya maisha, kwanza nimesema kufanya nini? Kutumia uwezo ulionao kuwahudumia watu, na uwezo fulani kuhudumia mahitaji yaliyopo. Kuna sehemu kuna uhitaji na una uwezo, maisha yako yatakuwa na tija kwa sababu ninatumia uwezo kwa ajili ya kufulfill mahitaji. Na mahitaji yanaanzia nyumbani, inawezekana kama ni shuleni pale au ni kwenye congregation, kanisa la mahali, kuna mahitaji ambayo pengine yako pale, alafu kuna uwezo fulani ulionao. Hata kupanga viti jamani, kufanya usafi, kuwakarimu watu, kuwakaribisha watu. Kunaweza kuna huo uhitaji bana, pale kungekuwa na ushers, kungekuwa na watu wa kwenye muziki, pengine kungekuwa na pale kwenye kanisa la mahali. Kuna mahitaji haya, lakini wewe una huo uwezo alafu umekauka. Lakini sio hivyo tu, kuna katika mtaa pia wewe katika mtaa wako au majirani waliokuzunguka, mahitaji ya pale wewe yaliyopo katika mtaa au katika wewe una contribute vipi? Kuna watu wengine tu mitaani tu hela za kuchangisha tu za kwenye mitaa, kutoa taka sijui nini, ni wagumu kweli kweli, yani hawana mchango wowote. Kwani ya nini? Kwani ya nini? Wewe uko pale lazima uwe na tija kwamba unajua kwamba wamepiga budget kwamba mtaa huu kuzoa taka watu wako 200,000, I mean watu wako 10,000 au 1,000. Tukikusanya 1,000 moja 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 kwa hao watu itafund hiyo budget. Alafu wewe unaweka nini? Unaweka ngumu. Kwamba nikisema hapa nikitoa, unaweka ngumu. Maana kwamba wewe hauna tija. Kwa hiyo tija inaanzia kuanzia kwenye familia yako, wewe na mwenzi wako, kwa wanaokuzunguka, kwa ndugu zako, kwenye mtaa, lakini pia hata kwenye taifa hili, kwenye taifa la Tanzania. Hivi tija yako wewe iko wapi? Kwenye taifa la Tanzania, tija yako wewe iko wapi? Sana sana wengine unakuta wengine ndio wasema nini? Wale wanahamasisha vurugu na kadhalika. Tija yangu mimi katika taifa yangu ni, ndio hapo sasa tunakuja kwamba kutenda haki. Na tunapozungumzia haki jamani, haki, tukisema haki ni kufuata sheria. Kufuata sheria. Tija yangu katika taifa iko wapi? Kufuata sheria. Kutenda haki. Haki inatolewa kwa mujibu wa sheria. Kusema neno haki, maana kuna utaratibu, kuna sheria. Ninapofanya kwa mujibu wa utaratibu ndio natenda haki. Sasa kunapozungumza haki, kuna haki ambayo inapatikana kwa njia ya kufuata nini? Kwa kumtii Roho Mtakatifu, kwa maana ya kutembea katika sheria ya Roho wa uzima. Lakini pia kuna haki ambayo nini? Tunaitenda kwa mujibu wa sheria za ulimwengu huu. Kitenda haki kwa mujibu wa sheria za ulimwengu huu. Tunasema wewe mtu ndio maisha yako pia yana tija. Tija ya maisha inategemea pia tunatenda haki. Tunatenda haki katika maofisi yetu, tunatenda haki katika maamuzi tunayofanya.
Fanya biashara ambayo ni kinyume na sheria, pengine inawaumiza watu, sio kutenda haki. Kifanya kazi ambayo inasema kuna namna ambayo unafanya kinyume na taratibu, sio kutenda haki. Kwa hiyo haki kitu cha muhimu sana. Yohana wa kwanza 2:29 anasema kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni, sema kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Mungu ni Mungu wa haki. Anachokisema ndio anakisimamia. Mungu ni Mungu wa haki. Ni Mungu ambaye anafuata sheria. Kwa hiyo hata sisi pia tunapotenda haki inathibitisha kwamba sisi tumezaliwa na Mungu. Petro wa kwanza 3:12, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yao huwasikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kuna kutenda mabaya. Ukitenda kitu kinyume na sheria tunasema huyu anatenda mabaya. Ukitenda kitu sawasawa na sheria tunasema huyu mtu anatenda haki. Nasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Huwaelekea wenye haki. Unazungumzia wewe ni mtu wa haki, maana kwamba unamsikiliza Roho Mtakatifu, lakini pia unatenda pia hata nini? Kuna sheria za ulimwengu huu na sheria za ulimwengu huu utakudefine wewe ni, unasema wewe ni mtu mwenye tija kwa sababu unafuata nini? Sheria za ulimwengu huu. Ndivyo ambavyo ilivyo. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na tukizungumzia haki, haki ni kitu ambacho kinapewa, unaipokea pengine kwa kuikumbusha wakati mwingine. Unapoona pengine kuna sehemu ambapo pengine unakosa haki, unakumbusha haki yako. Katika ulimwengu wa roho tunazungumza Isaya 49, Isaya 43:26. Mungu anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki ni kitu ambacho kinatokea. Ukienda mbele za Mungu, kuna haki ambazo Mungu ametuahidia. Kuna haki ambazo Mungu, kuna wakati mwingine unamkumbusha Mungu, ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi. Unapewa haki. Kwa kutenda haki ndio kitu cha muhimu sana katika ili uwe na tija katika maisha haya ya ulimwengu. Watu watakusifu kwa sababu unasimamia haki, unatenda haki. Watu watakufurahia kwa sababu wewe ni mtu wa haki. Ijulikane kwamba wewe ni mtu wa haki. Ijulikane wewe kwamba ni mtu wa haki. Usipotenda haki, maana yake ni kwamba nini? Tija yako katika maisha inakuwa ni haionekani. Watu watakukasirikia, watu watakuona kwamba wewe jamaa ni mtu fulani ambaye huyu yani yuko hapa lakini hasaidii chochote, yuko hapa lakini hana umuhimu wote. Kwa nini? Kwa sababu namna anavyotenda, anatenda tofauti na utaratibu wa hapa. Utaratibu wa hapa. Kwa hiyo nimezungumza maneno hayo, maneno haya yakitutaka maisha yetu tuliopewa, haya maisha tuliopewa lazima tuhakikishe kwamba yana tija. Ni maisha ambayo ya kuhudumia wengine zaidi, ya kujitoa, ya kusevu, ya kuwahudumia wengine, mahitaji ya watu. Sisi tuwe ni watu wa kusolve matatizo. Hata kama ni business, biashara ina solve mahitaji. Popote ambapo Mungu ametuweka kwenye familia zetu, tuwe na tija. Yaani maisha yetu kwa ujumla, kila eneo tuwe na tija. Tuwe na tija. Tuwe ni watu wa faida. Faida gani? Faida ya kwamba mahitaji yaliyopo sisi kulingana na uwezo wetu. Kama kuna uhitaji ambao ulipo sehemu fulani, alafu tuna uwezo wa ku fulfill hayo mahitaji au kuweza kutatua hayo mahitaji. Na wakati mwingine kutatua mahitaji unahitaji, unasema unayatatua kwa fedha. Lakini hata kama ukiyatatua kwa fedha, wewe ni mtatuzi. Wewe sehemu pengine kuna hitaji nini? Kuna hitaji ku huduma fulani ya pengine ya ku biashara fulani, inahitajika labda nguo, inahitajika labda viatu, inahitajika labda vyakula aina fulani. Unapoenda kuachilia yale mahitaji, unapoenda kuyaachilia, maana kwamba si lazima uuze, si ndio? Lazima ufanye nini? Unafanya biashara. Sasa mtu sehemu ambapo hakuna mchele, akipeleka mchele atauza sawa, lakini yeye anakuwa na tija mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu si amesupply mchele. Hakuwa na mchele, pana uhitaji wa mchele, Wewe una fedha sawa, lakini mimi nina mchele. Unahitaji mchele wangu, nimeenda kutoa nini mchele. Tija. Tuangalie siku zote jamani, hebu tuangalie mahitaji yaliyoko yanayotuzunguka. Una uwezo fulani, angalia mahitaji, jaribu kupilot mahitaji yaliyopo katika jamii. Na ukiona sehemu kuna uhitaji mahali ulipo karibu, huo uhitaji wako usubirie uitwe wakati mwingine. Unajua wakati mwingine tunasubiria mpaka niitwe. Na umekaa sehemu unajua pale kuna uhitaji, alafu mpaka uitwe. Tena wakati mwingine ukijipeleka, sema ndio nini? Inawezekana utengeneza connection ambayo hiyo connection ndio itakuconnect zaidi. Connect zaidi. Unajua sehemu pale kuna uhitaji, lakini bana hawajaniita. Hawajaniita. Sasa unajua wakati mwingine, unajua mimi nasemaga hivi, wewe pengine una ujuzi, alafu huo ujuzi pengine unasema ili mtu huo ujuzi auhitaji mpaka nini? Mpaka akulipe, si ndio? Alafu kuna wakati mwingine unaona kuna sehemu pale kuna uhitaji huo, alafu pengine hawana hiyo hela ya kukulipa pengine, alafu na wewe umekaa tu, umekaa pengine hauitwi na wenye hela, lakini pale kuna hawana kiwango hiko ambacho umekiweka. Kwa hiyo umekaa tu unasema mimi bana standard yangu ni hii. Sasa kuna vitu ambavyo pengine ni vitu ambavyo ni material business, ndio eh? Lakini kuna vitu vya ujuzi. Kwamba wewe pengine ni sound engineer, umeenda sehemu pale unasikia sound imekaa vibaya, lakini bana mimi ili niguse pale lazima nini wanilipe. Na hawakuiti kwa nini? Kwa sababu wanajua huyu jamaa bei yake ni kubwa. Au pengine hawana huo uwezo. Inawezekana ukifanya tayari ukatengeneza nini? Ukajitengenezea kwamba huyu ni mtaalamu. Siku nyingine wakiwa nacho wanakuita. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havihitaji nini? Havihitaji, havikugharimu kwa sana. Unatoa, lakini kile utakachokiacha pale utakiacha kitu ambacho wakati ambapo unahitajika pengine kwa kiwango ulichokiweka wanakuconsider. Volunteering, unajua maana ya kuvolunteer eh? Kuna ile wakati mwingine mtu anaitolea. Kuvolunteer maana yake kwamba unaona kuna uhitaji sehemu, kuna shortage. Alafu unaenda unajipachika pale, unafanya kwa pasipo malipo rasmi. Alafu baada ya kufanya kazi yako ikaonekana kwamba huyu jamaa anafanya hivi, hata kama ikitokea kwamba wanataka ile nafasi, wana consider. Kwa nini wana consider? Kwa sababu nini? Jamaa hata wakati hatujamwajiri alijitolea. Weka tija, kuwa ni mtu wa tija ndio uhalisia wa maisha. Kuwa na ni mtu wa tija. Popote kwenye uhitaji, tupilot kwenye uhitaji, popote ulipo, kuwa ni mtu wa tija. Kwa sababu maisha ni mjumuiko wa rutini zote, kuanzia nyumbani, kwenda ofisini, kwenda kanisani, mtaani, kwenye jamii, kwenye taifa, kwa combine ndio tunasema huyu mtu ana tija. Inawezekana wewe una tija nyumbani kwako tu, lakini kwa majirani hauna tija. Ukienda kwenye ofisi hauna tija. Ukienda wapi hauna tija. Sio mtu wa faida. Sasa utasema huyu mtu maisha yake yana tija, lakini maisha yake yana tija kwa watoto wake tu. Maisha yenye tija ni mfumo mzima wa maisha. Kuanzia nyumbani, kanisani, barabarani, wapi unapokutana na watu, lazima ni wewe ni mtu ambaye nini? Wa tija. Tija ni kusave. Tija ni kuwa ni mtu ambaye unakuwa ni sehemu ya kufulfill mahitaji yaliyopo. Basi Mungu atusaidie kwa neno hili, tukaelewe kwamba Mungu anapoweka uwezo ndani yetu, huo uwezo ni kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kutumika. Kwa kadri ambavyo tunatumia kile tulichoko ndani yetu, ndio kwa kadri ambavyo pia watu wataangalia yale ambayo nini, yale mahitaji yetu. Ukiangalia mahitaji ya wengine, watu wataangalia mahitaji yako. Ndio nature. Ukipanda haba utavuna nini? Haba. Panda kwa ukarimu, ukiachilia utavuna. Kwa kadri ambavyo unasave watu wengi, ndio chance ya kuvuna kwa wengi kubwa. Kisave kwa watu wachache, kwa mimi bana ninahudumu hapa hapa tu, nawahudumia watu hawa hawa tu. Mtu ambaye anahudumu kigenge, kile kigenge cha mtaani pale au cha kwenye nini, Atahudumia watu wa pale pale. Lakini mtu ambaye pengine anawahudumia, kama mtu ambaye kwenye kampuni kubwa anahudumia Tanzania nzima, maana kwamba huyo mtu ana nini? Anavuna kwa wengi. Kwa mahitaji yapo katika jamii, tuangalie wewe una uwezo wa kufanya kitu gani katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo ameliachilia.